GR City Hotel ni hoteli bora na ya kisasa inayopatikana Soweto jijini Mbeya. Utapata huduma mbalimbali kama vile ukumbi kwa ajili ya mikutano na semina, vyumba vyenye hadhi kwa ajili ya malazi, restaurant ambapo kuna huduma ya chakula na vinywaji mbalimbali. GR City Hotel utahudumiwa na wahudumu waliobobea katika kozi za hotel management. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi. Karibuni Mbeya, karibuni GR City Hotel.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wafanyabiashara katika sekta ya madini kuuza madini yao katika masoko ya madini yaliyoanzishwa nchini badala ya kuuza madini hayo katika masoko yasiyo rasmi. Waziri Mkuu amesema hayo leo Jumatatu Novemba 29 alipotembelea kiwanda cha kuchenjua madini cha Giant Illusion kilichopo wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Baada ya kukagua uwekezaji katika kiwanda hicho ambacho kinamilikiwa na Mtanzania, Mheshimiwa Majaliwa ametoa wito kwa Watanzania kuendelea kuwekeza katika sekta ya madini, kwani serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu uwekezaji imeweka mazingira bora kwa wawekezaji wazawa.
Nimefurahi kuona uwekezaji mkubwa huu uliowekezwa na Mtanzania mwenzetu ambaye ameitikia wito wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa uwekezaji kwenye sekta mbalimbali. Mara kadhaa tumekuwa tukihamasisha Watanzania kujitokeza kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali kwa kujenga viwanda ambavyo vitasaidia kuchakata malighafi zetu zipo za sekta ya kilimo, maliasili, lakini uvuvi na mifugo pamoja na madini.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amesema wilaya ya Chunya kwa mwezi walikuwa wanakusanya kilo 20, lakini baada ya masoko kuanza wanakusanya kilo 250 hadi kilo 300, ambayo hadi sasa wamekusanya tani 6.4 yenye thamani ya shilingi bilioni 719.6.
Kwa mkoa wa Chunya manake sasa hivi ni mkoa kama watatu kwa madini Tanzania. Wakati hatujawa na masoko, tulikuwa kwa siku tunakuwa kwa mwezi tunakusanya kilo 20 tu. Lakini sasa hivi baada ya masoko kuanza tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2019, kwa mwezi tunakusanya kilo 250 mpaka 300. Na hii imepelekea mpaka tarehe ya leo, tuseme jana, tumekusanya zaidi ya tani 6.4 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 719.6. Lakini serikali kupitia hizo tumepata zaidi ya bilioni 43.2 ambayo kwa ajili ya mrahaba, lakini bilioni 7.2 kwa ajili ya ada ya ukaguzi. Kwa hiyo ukijumlisha serikali imepata zaidi ya bilioni 50.3.